Yeah.
Kwa majina naitwa ITOSI the Power. Kwa kile ambacho kilitokea ile siku kwenye show, hata mimi kilinisikitisha sana ile siku ile.
Ndio. Na ilikuwa kitu gani ambacho kilifanya wewe usiimbe? Kwa sababu siku ile ulikuja vizuri, lakini ulikuja kutokelezea wewe umeshalewa nini, ni kitu ambacho hakikufurahisha ambao waliandaa ile show siku ile.
Yaani kwa kifupi niliingia mtegoni pale.
Yeah.
Ya, yani kulikuwa mtego pembeni ulikuwa ushajifichika kule.
Ndio.
Sasa mimi nilishinda kuugundua. Kwa hiyo nakuwa kujikuta mimi nakuwa kupitiwa pombe sasa. Yaani kulikuwa watu walikuwa napenda nishimbe tu paka.
Ndio.
Maana kile kilifanyikaka Noeli kilikuwa kitokea na Bonane.
Ndio.
Sasa jo kwanza kujikuta tu kwanza kunywa mbombe, kwanza kunywa mbombe, kwanza kunywa mbombe mpaka nashinda kujelewa, nashinda na kupanda kupika muziki.
Yeah. Na walikuwa kina nani ambao walitaka ile show isifanyike wala vitu visiendelee? Wewe unaweza kataja hata baadhi mmoja walinipotesha kwa sababu na mimi nisimbe pale kwa kufurahisha mashabiki wangu.
Ila kwa kutea njina kule njoo kugumu, ila naweza kusema tu ni marafiki zangu tu. Niko tuna ni watu wangu wa karibu tu.
Lakini tukiangalia pale kwenye meza ambao ulikuwa nakuna ulikuwa na kina Tisha walikuwa pale. Yeah, wake ni mmoja wa walengo ambao walikuwa pale rafiki yako.
Ya, inaweza kutokea hata vile. Ndio vile, ndio vile. Ndio vile ilikuwaka, ndio vile.
Sasa kitu kama na kile wewe unaweza kawaambia aje wasanii wa African Label kwa sababu walitulia kikwazo kwa kusema kwamba wewe hawakuimba siku ile na walikukaribisha kama mwaliko rasmi na walikutia kwenye bango pale.
Kwa ile inaweza kuonekana kama dharau kwa Africa Lebo, ila naweza kuonyesha tu kuendelee kunisamee tu.
Ndio.
Kile kilichotokea ile siku hakiwezi kurudilia tena. Tena nilikuwa nishajipanga vizuri, mwimbo wangu wa mpya hapana hata wa zamani, kinatokea kile, wanaweza kunisamee tu wanachama wa Africa Lebo.
Ndio. Basi tuachane na hilo, tuingie kwenye wimbo ambao ulitaka kupresent na ni wimbo ambao umeutoa mwaka huu ambao uko bora zaidi. Ni kitu gani ambacho kilitegemea sana ule wimbo, ulitaka ugusie nini kwenye ule wimbo ambao mna maneno ya furaha na ndani yake ni beat ambayo iko quality vizuri? Kwanza ile beat ilitengenezwa kwa nani?
Ile beat walinitengenezea Lusaka kwa M Squared.
Yeah.
Juu alinitumiaka na kenye tu nilitarajia kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanajilaumu maisha.
Ndio.
Akishaterezeka tu maisha kaloko anasema basi mimi na surrender. Hapana. Ile nilikuwa namuonesha mtu wote akishatereza focus na life tu yake basi. Makasherekea kisha kutu wako pa ile siku njoo.
Ya, watazamaji na ambao wanakutizama kwenye muda huu wa Mantapala, basi huku Zambia, tuseme Zambia, wanahitaji hata kakapela kidogo tu tuangalie kama ule mziki ni wa kwako wala umekopi mtu wangu.
Oh, kapela.
Yeah.
Kapela iko tu, iko ni wa kwangu ule.
Yeah, basi dondosha mwanangu, au sio tena kijana?
Tena samani kwa ile muziki kwanza nilidigazaka.
Yeah. Eh.
Ndio mimi upande wangu. Shaka yaka hapo kuimba muziki Kiingereza na Nyanja. Ile muziki nilidigaza tu nilimbaka tu Kiingereza na Nyanja.
Kiingereza. Jamaa unasoma mwanangu au sio?
Okay, kidogo advertise iko, advertise iko, advertise iko.
Kidogo tu. Eh.
Oh, advertise lakini ya Nyanja. Mimi tia ya Nyanja.
Eh, hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Mm. Today badadi nifuna kuononga musana, sinifuna masobela. Iwe muzanga wanga eyo nsawi yolila isiye mwanzi, iwe focus na life, iwe focus na new year, hivyo hivyo. Hiyo ni hivyo hivyo ndio.
Yeah. Na